Kwa majina ni Kamau wa Kisumu. Ya Spika, nataka nianze na mada ya Ndindi Nyoro.
Tell them the truth.
Mimi nashangaa wale ma MPs wengine kumbe wanafanya kazi gani? Kama constituency ya Ndindi Nyoro, the whole term mzazi analipa 500 shillings high school. Wakati Ndindi Nyoro anatetea watu wake, nashangaa ule mbunge wangu kumbe mbunge wangu huwa analala. Juu kuna wabunge wengine unashangaa hata wako aje. Tukienda Suna East, mtu kama watu wanamjua sana Kenya mzima, hata mtoto mdogo Junet Mohamed.
Lower Savannah, Jacaranda Mnambianga.
Ukienda kwa Junet Mohamed constituency yake Suna East, kama shule mbaya zaidi ni shule za kina Junet Mohamed Suna East. Lack of electricity, insecurity, Suna East iko kila mahali.
Na jamaa anakaa na Ruto kwa meza.
Na huyu Junet Mohamed ndio ona yeye anakaa hivi na Ruto anakaa hivi. Anaongea na rais live live. Insecurity Suna East ukienda wewe mwenyewe unaweza shangaa.
The man want to be trusted, rule number one.
Hadi sasa ujiulize.
Education is the
Wakati wengine ona, wakati Ndindi Nyoro anapeana bursary ya 7000, sisi wale ma MPs wetu wanapeana bursary ya 2000, 3000. Kwani hii development inaenda tu kwa Ndindi Nyoro pekee? Kwa Suna East wanafanyanga hadi harambee kwa constituency ya Junet Mohamed. Kuna sasa nimeona mbunge mwingine amejitokeza anataka ubunge Suna East, anaitwa Job Tambo, ndio sasa anasaidia Junet Mohamed kazi. Kama ni electricity, Job Tambo sasa nimeona amenunua solar Suna East anaweka hapo sasa hii. Na Junet yako MP yako na anafanya kazi, anapiga kifua kwenye anafanya kazi. Ukienda kwanza hiyo Suna East kuna ward nyingine inaitwa Kakra Ward. Insecurity. Yaani ule sasa Junet Mohamed yeye anakula mshahara lakini kuna mwenye anamfanyia kazi. Na yeye pia kuruhusu sawa kwa ofisi. Job Tambo anaweka solar na anasema tu wewe endelea na kazi.
Na Jajaladwa ni mpenzi.
Unaona? Na yeye anakaa na rais pamoja.
MP wa Makadara Jajaladwa.
Wakati Job Tambo analipia watu school fee.
Ni jirani yangu tukisaidia Okongo wakuwa ndo wa 35 ni stroke.
Yaani Suna East Junet Mohamed yeye anakula zile pesa za bursary anafaa kupeana. So tuko saa hizi tuko na waheshimiwa wanakaa aje?
Yeye ndo 40 wakati
Waheshimiwa wetu ya Wajaluo hawa, watu wengi hawa hawafanyi kazi.
Aladwa we ni Magido.
Ndindi Nyoro sasa unasikia the whole term mtoto wako analipa 500 shillings. Hata wewe mwenyewe unaweza piga mjengo, wewe mtoto wa shule unapiga mjengo na ujilipie fee yako. Kwani sisi tumelaaniwa aje?
Okongo Masi.
Sisi wenyewe tunapata hao viongozi tunapata wanatoka wapi? Job Tambo coming 2027 Suna East, Junet aende nyumbani, wewe umreplace. Hiyo nimemaliza hivyo. Mr. Speaker, naenda kwa mada nyingine, your time. Mada ya pili, ukweli wa Mungu, wenye wako na TV hapa, usipige kama huna TV. Wenye wako na TV hapa waliona William Samoei Ruto alisema yeye si mjinga, afanye development kwa mtu hakumpigia kura. Wenye wako na TV najua waliona. Kama huna TV nyamaza tu. William Ruto amesema yeye si mjinga, afanye development kwa wenye hawakumpigia kura.
Yani wakikupenda
Order. Order, member.
Mwenye anauliza kuna TV?
Just have a question.
Haya, order.
Mheshimiwa Spika, nataka kurekebisha mbunge mwenzangu. His Excellency William Ruto hakusema ya kwamba unajua Kamau ni kama kuna kitu anavuta. Kamau, Mheshimiwa Rais alisema hivi, yeye sio mjinga, awache wenye walimpigia kura na tafute wajinga wapumbavu. So hakusema ya kwamba wenye hawakumpigia kura wetu fanyie maendeleo.
Haya. Meza, si TV yangu ni mbaya. Speaker, umeona? Sema amesema, umesikia hiyo point venye Ruto amesema. But mimi kusema tu ukweli wa Mungu.
Wajinga ni
Waluhya walipigia Ruto kura.
na wakaninyang'anya mtoto akumaliza kunyonya.
Central Nyanza walipea Ruto kura. Si ni kweli? Sisi tulimpea.
Sasa viatu
Sisi ndio tumeona, sisi ndio tumetusiwa kama hujui.
Nyinyi nani?
Ruto anaongelea Wajaluo, yeye si mjinga.
hiyo gero bila gani walai.
Apeleke maendeleo Nyanza na anajua vizuri hatukumfanyia nini? Hatukumpigia kura. Reason number one hii. Ruto ametegemea ODM na unaona bibi ya Raila venye ana Sifuna mwenye anamtusi, anasema hapa kuna hopes. Anasema tu huyu Sifuna venye anaongea hivi na huyu mama naona tu amenyamaza. Hii ODM sidhani kama utanipea kura. Ya pili, Ruto naona Na support hao watu wa ODM. Na huyu ni msichana wa Raila Winnie Odinga. Anasema nothing like broad based government. Anaona hapa hakuna tegemeo. So si Wajaluo, Ruto ashatoroka. Tukuje na option yetu.